Sukuma he, Motemi he, Asukuma he, yeah.
Yaani bado nafeli.
Kwa nini kijana wangu?
Haiwezekani kile anachokifanya mzee hakioni. Anamsapoti dada yangu, lakini mimi hanisapoti. Kila muda hatua anayofanya mzee haioni. Na muda wote ndugu yangu nakuja hapa na unasema ufalme ni wa kwangu, lakini sioni dalili ya kuwa mfalme. Ha?
Ufalme unao kijana wangu. Ufalme ni wa kwako.
Kitimbo.
Ufalme ni wa kwako kijana wangu, na sio wa mwanamke. Haijawahi tokea kijana wangu akawa mfalme mwanamke hata siku moja. Umenielewa kijana wangu?
Unajua Kitimbo, kipindi mimi nakuja hapa nilijua kabisa wewe ni mganga bora hapa kijijini kwetu, kwenye ufalme wetu, kwenye himaya yetu. Lakini sasa hivi nimeanza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo unakosea. Dada yangu amekuwa na asilimia kubwa sana ya ufalme. Kila hatua anayofanya mzee anamsapoti, lakini mimi kila hatua anayofanya mzee haioni.
Kijana wangu, umeelekewa kufanikiwa. Usiwe na hofu kijana wangu, ufalme ni wa kwako. Usiwe na mawazo mengi.
Au mimi kuna kitu nimekiamua. Sawa.
Kitu gani kijana wangu?
Mimi nimemwona huyu dada yangu atanizidi kete. Fani niliyoipanga nataka tumuondoe kwenye ulimwengu, sitaki nimuone tena, kwa sababu asilimia kubwa inakuwa ni kwa dada yangu. Sasa mfalme, nilichoona ni bora ampoteze mwanae wa kike ili mimi niwe mfalme.
Kwa nini?
Nimeamua hivyo. Sawa Kitimbo.
Atoke kabisa maishani mwako.
Eh. Sawa.
Hakika ninao.
Yeah. Yeah.
Vipi mkuu, mganga amesemaje?
Mganga ni yale yale kila siku anasema. Sasa ninachotakiwa hapa ni kufanya yetu, tuachane na mganga kwanza. Twende.
Ah, mkuu.
Masukuma he, Motemi he, Masukuma he, Motemi, Masukuma he, Motemi he, Masukuma he, yeah.
Nani Mboga? Naomba unipatie binti mfalme.
Ina shida mfalme.
Mlete mara moja. Mama Shoma, mimi naona tumuite kwanza binti mfalme.
Abe. Sawa.
Naona hali yangu inaendelea vibaya.
Samahani.
Hali yangu naona sio nzuri. Tujaribu kuja kuangalia, ikiwezekana atafute mwanaume wa kumuoa ili aje halisi.
Sawa.
Nina maongezi kidogo na binti yangu, naomba mtupishe kidogo. Mama Nshoma.
Abe baba.
Nene hali yane iti yawiza. Ng'wanike ng'wene lulu idakilwa kwanza apatikane chifu. Upandike chifu ogulisi. Nene likanza lyashilaga.
Sawa baba.
Ukupandika ng'wa chifu, Nshoma atolwe. Inatakiwa Nshoma aolewe ili tupate mlisi wa kulisi kiti cha ufalme.
Sawa baba Nshoma.
Tamwita mtabiri ili aje aangalie namna gani ya wanahimaya, tuwaite waje washindane, wacheze.
Sawa baba Nshoma.
Nshoma binti yangu.
Be baba.
Umenielewa?
Eh, nimeelewa baba.
Haya, inatakiwa uwe makini kuchagua mwanamume ambaye anafaa kuja kuwa mfalme. Sawa?
Sawa baba.
Haya, binti yangu.
Yeah. Yeah, yeah.
Angu ubona ubaba unizela. Niza mbuta mbuta. Goyelo geke natolwe ngo. Oi.
Oh, chole wangosha.
Eh.
Makubwa.
Dolaja kubakabula. Talelo gwaleja kule bakabula. Dolaja kubakabula. Gwiza kudina do Mbeya.
Mungu wangu. Hey, mama kakuchola wangosha nene yaya gete. Wazunya?
Oi, ugweteke lolo.
Unene ndo.
Mbogotengwa doho.
Nayi baba yako alivyo mkali. Eh, bwana, tuachane na twende.
Baba, twende chap chap.
Mutemi, Basukuma he, Mutemi, Basukuma he, Mutemi, Basukuma he. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Basukuma he, Mutemi, he, Basukuma he, Mutemi, Basukuma he, Mutemi, he, Basukuma he.